Mimi nimetoa wito kwa Watanzania wote, wadau wote, kila mmoja kwa nafasi aliyonayo kujitokeza katika kutambua kwamba tuna wenzetu wenye ulemavu na wanahitaji huduma. Na leo hii nimeeleza tuko hapa kwa sababu tumeitwa na mwenzetu. Serikali bado tunaamini kuwa hatua hizi ambazo zinachukuliwa na Dr. Mengi na hatua hizi ambazo serikali tunazichukua katika kuimarisha utoaji huduma kwa Watanzania wenzetu wenye ulemavu ni hatua sahihi na ni endelevu. Nataka niwahakikishie, niwape na uhuru, jitokezeni. Hakuna sababu ya kujisikia unyonge. Wewe ni Mtanzania, serikali hii ni yako, rais wako, una shida gani? Jitoe ili tujue wewe una fursa ipi. Na Mheshimiwa Rais ameonyesha namna ambavyo fursa hizi zinaweza ziwafikie Watanzania. Tena ameongeza na neno Watanzania wanyonge. Hapo hapo naona ingia ili uone fursa yako na uifanyie kazi uweze kupata tija. Kwa hiyo ni jambo zuri pia tukaona kwamba rais wetu anayo nia ya dhati katika kuhakikisha hili.